Vodacom, kazi ni kwako.
Ndugu mwenyekiti wa baraza la michezo, kwanza nakushukuru nimekuamsha asubuhi asubuhi, lakini kwa sababu tuna ratiba ina banana hivi, lakini pia watendaji wa baraza la michezo na wanahabari ambao mmepata nafasi ya kuja asubuhi hapa. Kwa kweli ziara ni fupi tu, nitaka kupaona ninapokaa baraza la michezo, maana ndio sisi wadau wetu wakubwa hawa, tukasema tuone wanapokaa, tuone miundombinu walionayo kwa kuanzia. Na ziara hii ni matokeo ya utekelezaji wa maagizo ya Waziri Mkuu aliyoyatoa alipokutana na wadau wa michezo. Lakini nilikuwa na wakati nataka kuja hapa nilikuwa najiuliza hivi baraza liko wapi? Mimi napita sana hapa lakini ila hapo nje hata kibao rafiki yangu cha kuonyesha baraza liko hapa hakuna. Sijui wadau kama wengi wanajua hizo ofisi zipo hapa. Sina hakika. Nadhani wanatumia fursa ya kukutana mtaani jambo ambalo nadhani sio zuri sana. Lakini ukiangalia hata karatasi za kuonyesha hizo ofisi zenu zinaonekana sio za siku nyingi. Bila shaka mmezibandika asubuhi au jana jioni baada ya kusikia anakuja. Sasa tukienda kwa utaratibu huo tutapata shida. Lazima tuongeze seriousness kwenye kufanya kazi. Na kama baraza likifanya vizuri, basi mambo yetu ya michezo pia yatakwenda vizuri. Ziko changamoto ambazo mmezieleza, zikiwemo za fedha, zikiwemo za watumishi, zikiwemo za sheria, na hili la tatizo la ofisi. Yote haya nadhani mengi yamo ndani ya uwezo wetu walau kuyakwamua pale yalipofikia. Labda niseme moja, tunalo tatizo kubwa sana nadhani katika utendaji wa serikali, hasa kwenye michakato ya kubadilisha sheria zisizofaa. Unaweza ukakuta watu wote wanalalamika sheria hii mbovu, sera hii mbovu, na inakwenda inachukua miaka, inachukua miezi, inachukua miaka, na hakuna hatua inachukuliwa. Na kila ukiwauliza watu wanakuambia tuko kwenye mchakato. Sasa mchakato gani usioisha? Tuko mbioni, mbio hazifiki mwishoni. Ukisikiliza sheria nyingi zinazoendesha michezo ni za muda mrefu sana. Sera ndio hizo, na waziri mkuu amesema juzi. Lakini unajiuliza hivi inachukua muda gani kufanya mabadiliko? Kwa nini kila mtu yuko kwenye mchakato, kila mtu yuko mbioni? Nadhani pana shida ya watu kukoma yani kufikia ukomo wa kutaka kuona mabadiliko. Kwa hiyo basi wanabaki tu wanakuwepo, na ni jibu ambalo hata mtu akiwa usingizini anakujibu hivyo hivyo, tuko kwenye mchakato. Yani hahitaji kutumia akili nyingi kufikiri. Sasa katika mazingira haya lazima tuongeze kasi, tutafute namna ambayo tunaweza tukaongeza kasi. Ukisikiliza kwa mfano agizo moja la waziri mkuu juzi ni namna tunavyoweza kuboresha katiba za vyama, mipango yao kama baraza tukaipitia, tukaiangalia, tukarekebisha. Na mtendaji mkuu hapa anakiri kwamba sio wote wanaleta moja, lakini hata hiyo inayoletwa iko katika kiwango cha chini. Sasa ukiangalia tunaweza tukalaumiana sana kwamba michezo haiendi, lakini msingi wake uko hapo. Kama hata program haipo na bado miaka nenda miaka rudi. Wewe una muda gani hapo? Miaka 9, 6,
Nimekuja 2009.
2009 mpaka leo miaka mingapi? Miaka 7. Katika miaka 7 hiyo I'm sure watu wanaleta katiba zao, program zao katika kiwango cha chini hicho hicho, na sidhani kama mna improvement. Nimesoma ripoti inaonekana ni kama vile kwa sababu hakuna madhara whether positive or negative ya kuleta program ya kiwango cha chini au cha juu au cha kawaida, basi itafika mahali wataacha kama hakuna effect. Sasa sisi tunadhani tuanze kuchukua hatua.
Ya kufanya marekebisho na hasa kwenye eneo la utendaji. Tutasaidia mwenyekiti upate watumishi wa kutosha. Tutasaidia tuangalie namna ambavyo tutalisaidia baraza lipate vyanzo vingine vya mapato ili lijiendeshe, kwa sababu kama hamna hela pia mtakuwepo tu. Lakini pia nadhani tukusaidie tukubadilishie mtendaji mkuu. Tutafute mtu anaweza kuongeza kasi akaleta mawazo mapya hapa. Na kwa hiyo mtendaji mkuu aliyopo nitamwomba katibu mkuu amtafutie kazi nyingine wizarani. Halafu kwa sababu kwa mujibu wa sheria yenu anayeteua mtendaji mkuu ni wewe mwenyekiti, lakini kwa idhini ya waziri, nikuombe mwenyekiti, leta mapendekezo kutoka katika watu wenye uwezo, watu wenye mawazo mapya. Nadhani bwana amekaa muda wa kutosha hapa, miaka 6 7 mingi. Tumpeleke wizarani akapeleke chachu ya mawazo yake hayo kwenye sehemu nyingine. Halafu wewe leta mapendekezo, tuteue mtendaji mkuu mpya.